Leo nataka kufunza wanawake kitu ambacho kitakusaidia kwa maisha yako na unaweza ukakuwa saa hizi hata wewe ni mhadhiriwa wa hili jambo. Guys, munaelewa ama munafahamu wanawake wengi ndio wanakuwa na spiritual husband kuliko wanaume. Idadi ya wanawake wenye wako na spiritual husband ni wengi kuliko wanaume. Wanaume si rahisi ati upate ako na spiritual wife. Na unajua sisi wanawake ndio tunakuwa na mashida za spiritual zenye zinachangia pakubwa ndoa zetu kuweza kufunguka, kubomoka, yani kuisha. Mnajua sisi wanawake mashida zetu za spiritual ndio zinakuwa cause ya ndoa ama zinakuwa cause ya relationship inakosa kuwork. Hii mnajua. Ushawahi jiuliza ni kwa nini? Kitu ya kwanza ni kupeleke kwa haraka haraka. Shetani ama jini humtumia mwanamke. Shetani sio rahisi kumshawishi mwanaume. Unanielewa? Na ndio unaonanga sisi wanawake tunaombanga na tunapendanga sana Mungu atujalie mtoto wa kwanza akuwe ni wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu tuna feeling like tuko na security, tuko na kale ka kijana, kama ni boma zetu, kama ni kuenda mahali, unaambia tu ule kijana wako akupeleke, si lazima ukuwe na mwanaume mwingine, bora uko na kakijana. Kwa nini? Mwanaume huwanga ni security ya mwanamke. Hata ukuwe uko na miaka ngapi ama ukuwe kivipi ama vipi. Uliza wanawake wenye hawana watoto wa kijana kama mimi. Tutakwambia hofu na uoga ambao tunakuanga nao. Yaani tunaombaga God sana. Tungelipata mtoto wa kiume. Guys, hata hatujui tutakuja kuishi manyumba kwetu aje bila ya security ya mwanaume. Nataka tuende kwa mada, nikuulize, umenotice wakati huu kila yani wanawake wengi complaints zimekuwa nyingi, mwanamke akikuja kuingia kwa hedhi, mwili yake inabadilika na unapata every time ukiingia kwa hedhi, kuna kashida kamwili unabaki nako. Unaanza kuumwa, yani hata hedhi ikiisha, wakati hedhi inaanza, tunasema ni hormonal, ni zile changes za hedhi, like 2 weeks before, unapata mwili yako imechange. Na hiyo tunajua hiyo sio spiritual, hiyo ni normal. Sawa, hiyo ni normal kabisa. Lakini ni kwa nini, niambie why after period bado unasikia mwili ni gonjwa? Mbona after period hapo unashikwa na ka infection yenye ukienda hospitali haionekani? Mbona after period unapata unakosana na watu hata kama ulikuwa na mchumba? Sasa period imeisha, ndio kama sasa, ndio sasa ni kama ndio umeanza. Niambie why wakati yani vitu strange zina happen hii during after period, kumaliza period, guys, eh? Nataka niwaambie sababu inaweza ikakuwa ni nini, na pia nataka niwapatie kuna kastori kangu kwa ufupi, guys, eh? Mimi kuna wakati nilikuwa na biashara. Kuna wakati nilikuwa na biashara. Na guys, wacheni niwaambie, vitu zingine zinaanzanga hata wewe ukikaa tu relax, uanze kukumbuka, uanze kurudisha akili nyuma, zile vitu zishai kuhappenia nyuma, na unaweza ukaona 1, 2, 3 ni kama ilikuwa inacausiwa na hii na hii. Nilikuwa na kabiashara. Na period zetu wanawake hazifananangi. Kuna wale wanawake damu zao zinatoka nyingi, unapata within dakika 5 pad imejaa. Na kuna wale wanaonanga tone. Heri wako kama wewe unaonanga tone. Sasa sisi wa wale maheavy heavy, zile damu nyingi zinatoka mpaka unashindwa Yani mpaka inafika mahali yani unasikia ni kama hata kusafiri day 1, day 2 inakuanga ni ngumu sana, day 2 na day 3 inakuanga ni ngumu sana wewe kusafiri safari yani, kwa sababu pad inajaa haraka na kwa sababu damu yako inatoka nyingi. Kuna wanawake kama hao, na kama wewe ni wanawake kama hao, jua mimi niko hivyo. Alafu unapata damu inatoka kwa muda mrefu yani, na si shida ya hospitali. Tushaenda hospitali na tuna shida yoyote. Inakuanga ni normal, wanawake hawafanani. Kwa hivyo kama uko hivyo, kwa upande wa kihospitali uko normal, hauna fibroid, hauna shida yoyote. Hii ni maumbile yako. Sawa. Sasa nataka niwaambie siri. Na hii video sitacut. Hii video inakuwa full mpaka watu wa TikTok. Hii video ni full size. Lakini naomba muende msubscribe my YouTube channel. Naitwa Zamzam Rehema. Kuna video zingine mob nyingi kabisa sieletangi hapa, ziko huko tu. Wakati sisi wanawake tuko na period, nataka tujifunze hii kitu, kwa sababu wakati tuko na period, kuna wale majini, kuna wale mashetani wanapenda damu, wanakuwa attracted na ile damu. Sasa unanielewa, si ndio? Umenielewa? Nimefika kwa point ama sijafika kwa point? Sasa niko kwa point, sasa niko kuenda kwa point, nimeshaanza. Wakati sisi wanawake tuko na period, yani hedhi, tunakuwa tuna attract baadhi ya majini na baadhi ya mashetani. Na wakati tutakuwa tunakaa na zile pads zetu zinajaa, hii tabia hakuna mwanamke apate, especially wale wanawake tunatokanga damu nyingi. Alafu saa hizo uko kazini. Guys, unapata every time ukienda kuchange pad, imesha mpaka, yani umekaa like 4 hours, 3 hours, alafu unapata imeleak, imekauka na imeanza kutoa harufu. Ama unapata juu wewe hauna pads. Sasa huwezi ukabadilisha pads haraka haraka. Sasa unapata ile damu umekaa muda mrefu na damu, alafu imejaa, imeanza mpaka kuleak kwa manguo, alafu imeanza kutoa kale kaharufu. Kuna harufu ya damu ya hedhi. Sijasema wamama wenye wamezaa, lakini hao tutakuja kuongelea mambo yao baadaye, next video. Tunaongea na wasichana na wanawake wenye wanapata hedhi. Na ndio unaona mwanamke akishakata hedhi, yule mwanamke hata kispiritual anakuanga very strong. Unapatanga ukiwa na hedhi, hauendangi hata kuchuna madawa za kutibu watu ama kufanya cleansing. Kwa nini? Kwa nini? Unapata sisi kama Waislamu, wakati tuna period zetu hatusali, lakini tunaomba dua. Unaona? Lakini tunakuanga pia protected zaidi. Sasa nataka wamama tujifunze kitu kimoja, na wewe msichana tujifunze kitu kimoja. Mimi nilikuja kunotice. Kuna kipindi nilikuwa nafanya biashara na niko kwa barabara. Na unapata ile time umekaa chini hivi unasikia pad imejaa, hauyuko comfortable, ndio sasa rushing hour ya macustomer ndio wanaingia. Ile kipindi ambacho unasikia pad imejaa, ndio unapata wenye tunafanya kazini hapa, uko mahali hata sasa hiyo kazi hauwezi ukaiachilia, inabidi usimame kwa sababu haukaangi chini, kwa sababu ukikaa chini itashika nguo. Unapata pad imejaa, hauna raha, hii akili yako imepotea kwa sababu akili yote iko kwa pad, yani unakuwa na wasiwasi, unaanza kufeel like sijui nini. Pale mwanadada nakwambia, jini kukuattack na shetani kukuattack ni dakika hivi juu ya ile damu. Nimesema kuna mashetani, kuna majini wanapenda damu.
Wanapenda uchafu, wanapenda hizo vitu madamu. Unaona? Sasa unapata hii wakati uko na period, unapata unaingiwa na mashayatini, mashetani wanakuingia na majini wanakuingia kwa sababu unawa attract. Sasa wanakuingia, wanakuvaa. Si wewe ni mama, si unanyonyesha, si unanyonyesha, si una nini, una dushimi, uko na bwana. Sasa yule jini amekuingia ata affect mtoto na aanze kuaffect ule bwana. Unajua atamuaffect namna gani? Sijui kama naongea pole pole. Unajua atamuaffect namna gani? Hapa ndio utaanza kuona wewe after period umekuwa kisirani, umekuwa hata hutaki kufungua hiyo biashara yako, au hutaki kuona bwana yako, kwa sababu ule jini amesha kuingia ndani. Sasa akisha kuingia ndani ni ule anakuwa sasa spiritual husband. Sasa anaanza kukutenganisha na mume wako, anaanza kukutia uvivu kazini, sasa hutaki kuenda, anaanza kukutenganisha na kila mtu, anaanza kukufunga hiyo kizazi. Sasa si ameingia kwa uterus, sasa si amekaa pale kwa uterus, atazuia, ataziba mishipa za kutoa hedhi, hazitatoka tena. Ndio unasikia mtu mwenye ako na spiritual husband hapatangi hedhi, hananga hamu ya tendo la ndoa, hatakangi mwanaume, vitu zake zinajifunga, anakuwa mama kisirani, kutandika watoto ovyo ovyo, saa zote ni kutishia bwana na talaka, nataka talaka yangu, nataka talaka yangu, nataka talaka, nataka talaka, nataka talaka. Haufurahishi bwana pale kwa nyumba, wewe hauvai nguo za kuattract bwana yako za nguo. Sisi Waislamu venye unaniona hivi, nikiwa na mume sitakaa hivi, hakuna stara nikiwa na mume wangu. Nikiwa na mume wangu nakuwa malaya, sijui, unaona wale wana stripping yao, nafaa kukua in fact na hiyo chuma ya kustrip, mnaitaka kustrip kuweka hata hiyo. Yeah, nafaa kukua nao kwa nyumba. Unaona, hiyo ni halali. Sasa unapata wewe unavaa manguo, unajistiri, unavaa manguo venye unataka, wewe ni mchafu juu ushaingiwa na ule jini wa uchafu. Unapata sasa uogangi, unanukanga, kukua na infection kwa sababu ule jini amesha kukalia hata kwa kizazi chako. Sasa ni mchafu, anakupatianga, anafanya unanuka, unachukiwa. Hizi vitu zimekuwa zikihappen na wanawake na zinapelekea ndoa zao ndoa zinaisha hivyo. Relationship inaisha hivyo. Kama nimesema kitu yenye haijai kufanyikia, jua hii ni kitu imefanyikia watu wengi na mimi ilinifanyikia. Mimi hiyo during hiyo time nilikuwa na hiyo wakati period ikikuja. Yani nilikuwa period imekuja, alafu unapata nakaa miezi 2, 3, 4, hata period imekata haikuji. Alafu niko na roho mbaya. Sitaki hata kuona mtu, sitaki hata kuona huyo bwana. Guys, spiritual problems zimefanya ndoa zetu ndoa nyingi zime nini? Sitawata. Watu wameachana kwa sababu ya shida zenye zinakumba wanawake za spiritual. Juu wanawake wengi ndio tuko na husband, spiritual husband. Wanawake wengi tunatumiwa na majini, tunaingiwa na majini kwa sababu tunakuwa tunafanya vitu nyingi zenye zina attract jini. Kuna jini mwenye huwanga ana fall in love na mtu na binadamu, na akiona umependeza, umevaa vizuri, si unaona guys, hapa najua nitawaingililia kidogo Wakristo, lakini sijui kama ita make sense kwenyu. Jiulizeni ni kwa nini hata kwa Biblia wanawake walikuwa wanavaa kama mimi. Kwa nini hata Mariam mama Yesu alikuwa anavaa kama mimi? Hata wakiact zile film walikuwa wanavaa manguo tofauti na venye saa hizi Wakristo wanavaa. Kwa sababu tunajistiri hivi, tunavaa nguo mrefu, tunajifunika, ndio tu tusi attract majini wa barabara. So unapata wakati mwingine uko msmart, mashallah, uko mrembo, umejiachilia sehemu zako, uko uchi uchi, nusu mahali, uko, yani mnaelewa tu sometimes venye watu huvaa nguo, umeenda uko kwa beach, umeenda kuswim, of course utaenda kuswim na nguo na hali kadhalika.
Sasa kuna wale magoye wanga wanakuwa attraction na wewe na wanakuingia, na ndio unaona the end of the day ma spiritual husband wanakuwa sana kwa wanawake na kwa wasichana. Na ndio unaona saa hizi marriage imekuwa ni kama ni miracle marriage kusimama. Unaona wasichana hawataki kuolewa. Wasichana ni hata akipata mwanaume mzuri, yeye hataki. Yeye hataki mpaka ile time inaisha. By the time sasa una realize is too late, guys. Unaona, unapata ni hivyo tu relationship zako zinaendanga tu zinaishanga hivyo. Nakwambia, anza kujichunguza saa hizi. Wakati utakuwa kwa kipindi cha hedhi, wanawake, sasa hii ni dawa sasa nawapatia. Wakati utakuwa kwa kipindi cha hedhi, make sure usikae na hiyo pad muda mrefu, isikuwe na kale kaharufu, jaribu ubadilishe mara kwa mara. Ukienda kubadilisha, chukua maji, osha. Si umetoa pad, osha hiyo sehemu kwa sababu kuna ukipanguza bado zile madamu zinabakingi. Na mkuwe mnanyoa fudhi, especially wakati wa hedhi. Make sure before period ikuje, umekata manywele zako za sehemu za siri. Kwa sababu ile damu inashikanga zile manywele na unashinda the whole day na hizo damu zimekwama kwa manywele na ni chafu. Na hizo zitaanza ku attract mashetani. Make sure umenyoa fudhi, ndio ukienda kuosha ama ukienda kupanguza na kitambaa iko na maji, unakuwa uko smooth. Kwa hivyo hiyo uchafu yote inatoka. Chukua pad mpya, badilisha. Usikae na pad kwa muda mrefu. Unaona, na zile hedhi zako jamani, jaribu ukimalizana na pad, iweke vizuri, umwagilie mafuta, choma. Hiyo hedhi yako unatupanga ovyo ovyo, shetani jini ataenda aipatane nayo, imu attract. Na ujue already tu akiinusa hivi, atajua ni yako na atakuja through hiyo damu yako na atakuingia. Damu ni uchafu ambao unatoka kwa njia ya mwanamke, na tunafaa hiyo uchafu wakati tumeanza kupata hedhi, tukue wasafi, tudumishe usafi. Kama kuna mtu anakuambia kuoga na makojo inakusaidia mashida zako, kuna mtu anakuambia kuoga na damu ya hedhi inasaidia shida zako, ole wako. Inakusaidianga kwa sababu ina attract majini na wanaanza kukusaidia. Juu wewe akili yako umeweka mkojo ndio inakusaidia. Kwa hivyo unakuwa umetoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu, umeingia kwa njia ya kuamini vitu ambazo hazitakusaidia mpaka siku ya kiyama. Wakati umeoga na mkojo wako, si umetia nia, unaoga na mkojo wako ndio u attract mashida zako ziishe. Nakwambia si uongo, si uoge nayo itaisha mashida kwa sababu umeita ule jini, atakuja atakusaidia. Sasa wewe hautakuwa unaomba, utakuanga ukishikwa na shida, unaoga na mkojo wako, mashida zako zinaisha. Hii itaendelea hivyo mpaka ile siku kitakuramba. Sasa wewe utakuwa kwa akili yako unaamini mkojo. Si hapo umeridhisha nani? Shetani. Sasa shetani amesha kutoa kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vitu kama hizi jihadhari nazo. Niliwaambia, kitu yote unataka i happen like miracle, utasaidiwa na shetani, utasaidiwa na jini. Sawa, lakini haitadumu na itakuharibia vitu zingine nyingi na iharibu imani yako na ukuwe miongoni mwa watu wenye wametoka katika imani. Unaona? So tukuwe careful sana, sisi kama wamama, sisi kama wenye tunakuanga walezi, yani mwanamke ni mlezi, mwanamke ameshikilia department kubwa sana ya nyumba, yeye ndio analeta watoto kwa dunia. Unaona? Kwa hivyo wakati wewe umekuwa affected, wewe mwanamke, mume wako anakuwa affected na watoto wako wanakuwa affected. Wewe kama mama, si kila mtu unamhudumia pale kwa nyumba, unahudumia mume, unahudumia watoto. Kwa hivyo wote watakuwa wako affected kwa sababu yako. Kitu ingine wanawake, watoto wetu, tukuwe tunaingiza watoto kwa nyumba mapema. Kuna wale majini wanapendanga kuingia ndani ya watoto. Na wakiingia ndani ya watoto, si ameingia ndani ya mtoto, ni hivyo sasa nyinyi wote mnakuwa affected kwa nyumba. Kwa sababu katoto kako already kako affected na jini. Kwa hivyo hizi vitu tuweze kufanya nini? Vitu zingine tumepatiwa namna ya kuweza kuziavoid, na wakati uko na period, kaa ukiwa tohara, kaa ukiwa msafi, na usiokose kufanya maombi yako.
Sisi Waislamu, mswafu ndio utashika, hautasali, lakini utafanya dua. Soma ya kurusi zako, ombea maji yako ya maombi, hata ukienda kwa choo, unafanya nini? Unajiosha na ile maji, ndio unakuwa uko protected kutokana na hao mashetani ama majini wanapenda harufu ya damu. Mubarikiwe na msisahau, kama hii video itaishia kwa YouTube, itaishia kwa TikTok, enda usubscribe my YouTube channel, naitwa Zamzam Rehema. Nipatie comment yako pale kwa YouTube kwa sababu bado nimewafungia comment section hapa TikTok. Mbarikiwe sana.